Mimi na bilioni 1.
Uongo huo.
Na ndio maana ukinikuta sehemu yote mimi nakunywa tu bata.
Napiga bata tu.
Nakula bata tu.
Tusiongopeane bwana.
So unaelewa vizuri? Nina B, sio mi. B.
Bilioni 1.
Ah, mimi hiyo haipo.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Eminem sawa bana, jana juzi alikuwa na show.
Eminem Marekani huko.
Nenda kwenye mtandao huko kama unafuatilia vizuri. Kwenye mablogi huko. Eminem sawa bana, amepiga ngoma Single Again.
Ati? Eminem amepiga
ngoma ya Single Again. Na ameshakwambia mimi ni mwanamuziki mzuri, ngoma mzuri, huaga nitaicheza muda wowote.
Eminem.
Eminem. Itafute ukishamaliza hapo, nenda huko YouTube utaona. Watafute show. Eminem alikuwa anapiga show kati ya juzi, kama sio juzi kati juzi au jana.
Eminem
alikuwa na kiwasha huko. Kwa nini alisikiliza ngoma Single Again? Aliipiga kama ndani ya dakika moja hivi. Wakamuoja akamwambia mimi ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo ngoma mzuri hata ikitoka Afrika ikitoka hapo huaga naisikiliza. Kwa hiyo ile ngoma ya Harmonize ni kubwa. Unajua Harmonize kwa sababu tumemzoea ni msanii wa Dar es Salaam. Sasa na Festo Mayele tunamjua kwa sababu ni Tanzania, lakini kama angekuwa labda Mamelodi huko, Al Ahly huko, tungezungumza mengi sana. Harmonize labda kama angekuwa msanii wa South Africa, Nigeria, Mkenya, tungezungumza vitu kibao tu. Sawa. Tatizo wa Bongo wanapenda kuwadharau wanamuziki wetu. Sawa bana. Diamond ni msanii mkubwa toka long time. Wanamdharau watu. Sawa. Alikiba wanamdharau watu. Harmonize wanamdharau watu. Kwa hiyo sisi hatuheshimu chetu. Marehemu Kanumba alikuwa akienda Kenya anapokelewa paka na rais, lakini kwetu tunamdharau. Kwa hiyo ngoma ya Harmonize ni kubwa sana. Haina ubishi.
Yaani watu wakubali.
Yaani watu wanakubali.
Lakini hawasemi.
Watu wanakubali.
Wanakubali moyoni.
Wanakubali vipi wakati tuna Diamond hapa? Yaani issue ni Bigi.
Bigi yuko hapo.
Yaani watu wanashindwa kukohoa kwa sababu ya Bigi. Mtu anashindwa kualisha kwa sababu ya Bigi. Mtu anashindwa kwenda chooni kwa sababu ya Bigi. Anaogopa atamuuliza unaenda wapi? Jamani, naenda wapi? Naenda chooni. Ile ngoma ni kubwa, tunashindwa kuelewa tu kwa sababu watu wanamuogopa Bigi. Mitandao mingi, media nyingi zinamuogopa Bigi. Wakisifia inakuwa shida. Unaelewa sijui? Sasa tulivyokuwa sisi wajinga wa Bongo, ngoma wamekuja kuifichua nchi za watu. Wanacheza mwanzo mwisho. Ukienda TikTok wanasumbua, ukienda Twitter wanasumbua, ukienda BBM wanasumbua, ukienda YouTube wanasumbua, ukienda WhatsApp, yani kila media inasumbua.
Yaani wazungu wameishambulia kweli kweli hii ngoma.
Sisi wale. Yaani wale sio wanatutoa ushamba. Kwamba nyinyi wapumbavu, ni mbona ngoma kubwa hii?
Wazungu hao.
Na ukifuatilia watoto matajiri wanacheza ile ngoma.
Watoto wa madoni.
Wanacheza ile ngoma safi kabisa. Kuanzia Asia, Marekani, nchi zote za Ulaya huko. Watu wanacheza. Nimesoma ngoma imepita mipaka. Lakini sasa sisi tunataka kufananisha na yaani tunataka kufananisha na
hizi ngoma zilizotoka juzi.
Bagi ya dengu, sawa bana? Tunataka kufananisha na pizza. Ni vitu vitu tofauti. Ukila bagi ya dengu utakuwa na bagi ya dengu. Ukila pizza utabaki kwa kwenye pizza. Umesoma? Kwa lazima itafika kipindi tuongee ukweli. Ngoma ya Harmonize, kama kuna msanii sasa hivi hatakiwi kutoa ngoma. Na kama anatoa ngoma basi asifikirie kwamba atashika ubaridi. Kama anatoa ngoma kujifurahisha yeye na familia yake sawa. Lakini sio mtoe pale Konde Boy juu. Never. Konde pale atakaa sana. Hata Mwambino aje kutoa ngoma pale hawezi kumtoa. Ngoma ile kubwa.
Kwenye namba moja pale. Wiki ya pili.
Ile ngoma kubwa. Yaani issue ni kwamba issue sio Harmonize. Issue ni ngoma imepokelewa na watu wa nje. Sawa? Sasa unamshushaje pale?
Kwa hiyo Eminem amenyoosha mikono juu kwamba Tanzania kuna mwanamuziki kijana mdogo huyo anaitwa Harmonize.
Ame appreciate kuna show. Si Eminem tu, akina Drake, DJ Khaled, lakini Rihanna long time wame appreciate ile ngoma.
Wasanii wakubwa duniani.
Ile ngoma mzuri akina Davido, akina Wizkid wanacheza. Hebu jiulize, Single Again anacheza mchekeshaji bora wa Nigeria ambaye hata Obama alimuita akamchekeshea familia yake. Anacheza Single Again ipo kwenye ndinga.
Yule jamaa wa mchekeshaji maarufu Nigeria
pale. Nigeria yule. Obama alimuita yule akamchekeshea familia yake. Wewe unafahamu swala hilo?
Yule alienda kutana na DJ Khaled juzi kati hapa.
Huyo huyo.
Naona pale DJ Khaled mwenyewe amempokea vizuri kweli pale Marekani.
Amecheza ngoma nani?
Ya DJ Khaled.
Huyo mchekeshaji amecheza ngoma ya nani? DJ Khaled anakujaje bana hapa? Amecheza ngoma ya Makonde.
Babu, mbona una wivu? DJ Khaled amecheza Single Again. Awe timu Wasafi ndugu yangu. Tunaongea nini hapa na wewe mwandishi ndo kwanza unapiga msumari? Si ngoma DJ Khaled. Yule mchekeshaji ambaye amekaa na DJ Khaled alienda kuchekesha familia ya Obama. Anacheza ngoma ya Harmonize Single Again. Na umemuona? Yupo kwenye kaa. Alafu uje kituku kimoja hapa na Forever. Huu mtoe Makonde. Ngoma inachezwa na wanaume wenye muziki wao duniani. Kama kuna mwanaume kamili aliyojaliwa na familia anaenda kuichekesha familia ya mwanaume mwenzie, anaitwa Ona Obama. Huyo mtu amecheza ngoma ya Harmonize. Ngoma ya Harmonize imepigwa MTV Base.
MTV Base kwa mara ya kwanza kabisa.
Hivi nyinyi acheni na Makonde nyinyi.
Harmonize katusua anga huyo.
Mwacheni Makonde. Mwacheni avimbe.
Niliona
Mwacheni atune. Mwacheni awe jeuri. Anajituma, anafosi, anajitahidi kufanya kitu bora.
nifike pale mimi.
Na amefika kweli. Bado kuna kunguni watakumrudisha.
Kunguni hao.
Kunguni tumeshamwagia maji ya moto long time ago.
Kunguni wana kunguni.
Sisi hivi tunafuata butterfly kule juu babu. Kunguni sio nini.
Wewe kunguni wanataka kumngatangata Harmonize katikati hapo.
Tumeshawatia maji ya moto bado hawaelewi, wanajifanya kuzukazuka. Mwambino Salimba kule amechinja mang'ombe sijui kufanyaje, ni kiti kwa kiti bado sana. Sasa kumbe alikuwa juu Makonde alichokifanya kule, upepo wake ndio huu. Unaona kilichomtokea kisasa. Wale ng'ombe hawachinjwi kijinga jinga. Wale ngamia pale Chitoholi hawajachinjwa kiupuzi upuzi. Wale machifu walioacha kazi zao kule na mazombi yao huko polini huko kuja kumfanyia kazi Harmonize, sio kwamba hawana akili. Walikuja kuifanya kazi yao kwa wajibu sahihi. Sasa mpinzani wetu atakuwa nani? Bila Yanga Simba hamna, bila Simba Yanga hamna. Lazima kuwe na mpinzani. Wasikubali bana matokeo kwa haraka haraka. Pimbi mimi kanikera interview ya juzi kwamba si bana tunalogwa sijui nini. Yaani pale kashakubali pointi tatu zote amemchukua Makonde, amechukua nazo Zanzibar.
Kwa hiyo sasa hivi wasanii wengine hawafurukuti kwa Harmonize.
Baba Levo naye kashakubali. Amemshusha msanii wake amempeleka juu Harmonize.
Levo baba.
Mara sijui mnamloga msanii wetu, mara waandishi sijui mnawachanga changa sijui wamshushe msanii wetu. Ukiona mtu anaongea hivyo, ukiona mtu anakuwa na hofu hivyo, biashara imeisha. Na uzuri wake Baba Levo na Diamond walimba wote ngoma bado sana. Sijui Mbacho Mali kachenja makiti bado sana. Sijui ananepa ubonge, sijui tumbo, sijui kufanyaje kwa kiti, au sio bana? Ile kafara ilikuwa ina maana jomba.
Kwamba jamaa amenunua kirenja na vimba.
Mbona bado? Kuna ng'ombe wengine wamezikwa wazima wazima. Wao umeona pale wamechinjwa.
Bado sana huyo, tutaona huyo atafika wapi huyo Makonde.
Sasa hivi itabidi tuimbe sisi. Bado sana. Si mwarudia wenyewe? Tata tuli mix.
Kwa hiyo waliosema bado sana imewarudia wao.
Bomu limwapiga wao wenyewe.
Chui.
Sasa Baba Levo anakuambia msanii wao wanamshusha, wampandisha Harmonize. Kumbe hajua Harmonize kashapita muda. Na yule Mwambino kashashuka muda. Pimbi kashakubali. Harmonize anamloga Rayvanny asishike trending. Kama wao wana uchawi dili, waende Kigoma nao wakaroge.
Uliona ile video call ambayo Harmonize alikuwa anaongea na wasanii wa Nigeria wale bila shaka. Wakasema kwamba tunakushauri Harmonize, tafadhali sana Harmonize, fanya remix ya Single Again na Burna Boy Glam, itapendeza kweli kweli. Unadhani ile video call wewe utafakari kitu gani? Kwamba kwenye Single Again akae Burna Boy mle ndani, mzee wa kilomita
Kwani wewe mwandishi wako uko wapi? Wewe uko na 2022 na 23.
23 hii.
Single Again na bana muda. Baba liko Konde Village liko ndani mle. Sawa? Single Again lile pale collab lake na Burna Boy liko Konde Village ndani limetulia. Harmonize anamalizia vipande vyake vya kushuti. Sawa? Bana tena kumalizia huko huko kwenye tour zake Marekani huko.
Burna Boy.
Yaani unavyohoja hapa Single Again na Bana hilo balaa muda limeshafanyika. Liko ndani.
Sawa, neno moja kwa wazungu wote ambao wanaendelea kujirekodi wakicheza nyimbo ya mwanamuziki Harmonize, lakini pia Harmonize awafanyie kitu gani hawa wazungu ambao wanaipenda nyimbo ya Single Again?
Wazungu wote wakao mkao wa kula, tour ndo inaanza.
Wazungu wote?
Watafurahia, tour ndo inaanza. Tunaanza Marekani, tunaenda Uingereza, tukitoka hapo tunaenda Asia. Sawa. Kwa hiyo watafurahi, wametusapoti vizuri, sisi tunawapelekea kitu kizuri. Kwa hiyo wakae mkao wa kula kwa show kali. Hicho yani.
Mimi na bilioni 1.
Uongo huo.
Na ndio maana ukinikuta sehemu yote mimi nakunywa tu bata.
Napiga bata tu.
Nakula bata tu.
Tusiongopeane bwana.
So unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi. B.
Bilioni 1.
Ah, mimi hiyo haipo.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.